Njoo. Wewe, unataka kucheza na mimi?
Hapana.
Unataka kucheza na pesa yangu? Wewe mwanamke, takuja nikubabue kofi mbaya. Unataka kujifanya mjanja? Mimi ni mjanja zaidi yako.
Lavina, Lavia, thamani yako ni kubwa kuliko kitu chochote, na thamani yako kuna anayeitambua.
Lavia, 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 amka, amka, chakula iko tayari. Karibu tukule. Tukule nini? Yaani kila siku sukuma na ugali, kila siku sukuma na ugali. Eh? Yaani we mkubwa wangu, eh? Tumetoka fasting. Mi hata nilikuwa nafikiria tukitoka fasting hii ugali na sukuma at least tutaongezea kakitu kama mayai hivi kanyama. Ha? Mi ugali na sukuma staki, nimechoka nayo. Sasa wewe unaongea hivyo na kuna watu wanatamani kukula chakula kama hii. Unajua ni watu wangapi wanatamani kukula hii chakula? Sisi tumeipata, tunafaa kushukuru Mungu. Tunafunga, tunaomba kila siku, lakini ni kama maombi yajibiwe. Yaani ni sukuma na ugali, sukuma na ugali kila siku, kila siku. Ha? Ai, mimi huyo Mungu wako hapana. Hapana kabisa, mimi naona ni kama ametusahau. Ikiendelea hivi, ugali na sukuma, ai, mi naenda kuchapa umalaya huko nje. Unasema? Unaenda kupiga umalaya? Kwani wenye wanaichapa wako na shida gani na wanakaaje? Mi naenda kuichapa huko nje na niishi maisha mazuri, kisha nitaomba msamaha kwa Mungu na atanisamehea. Bora niishi maisha mazuri. Umalaya na hii umri yako. Hai! Ubaya sura yangu na yako inafanana. Sasa ukienda huko nje kupiga umalaya, watu watafikiria ni mimi nimeenda huko. Hai! Mimi nitaomba Mungu abadilishe sura yangu isifanane na yako, nikae mimi kimimi, na we ukae hivyo venye unataka, uende ukakufia huko mbele. Kula hizo ugali zako na sukuma huko. Nimechoka na nimechoka kabisa, na usiniamshe. Hii sukuma na ugali yenye unasema, wacha niikule. Mimi ndio nimejua venye nimeichokea.
Mungu tawala katika maisha yangu, ijapo kuna ugumu, ila najua una nguvu. Hakuna jambo linaloshindikana kwako, uliyoyatenda nyuma ni mengi. Iwe kwa watumishi wako, viongozi mbalimbali, pamoja na sisi wote.
Karibu. Karibu. Oh, Happy River.
Yes.
You're welcome.
Thank you.
Habari yako?
Nzuri, uko poa?
Eh, uko salama?
Oh, niko fiti.
Ah, karibu.
Asante sana.
Umepajuaje? Mbona nimekutumia location tu peke yake?
Oh, si mimi nilifika hapa Ilibidi niulizie mlango wako.
Na kuna milango mingi.
Yes.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Thank you, thank you.
Habari za siku?
Ah, nzuri.
Umepotea?
Ah, siwezi bwana. Oh, asante sana Samia, kwa kuweza kunikaribisha nyumbani kwako.
Karibu sana kwangu. Nimefurahi hata na mimi kukuona.
Nimefurahi sana. Isitoshe naona unaishi sehemu nzuri. Oh, japokuwa wewe ni binti ambaye unakaa peke yako.
Thank you.
Lakini vile umeweza kutengeneza nyumba yako iko sawa, inanukia.
Asante.
Yes.
Karibu sana kwangu, acha niandae chakula tukule.
Thank you.
Tukimaliza, kama tutabaki hapa, kama tutaenda hotelini, ni wewe tu, hakuna shida. Lakini pesa inaongezeka.
Hey!
Kwa sababu ni kwangu eh. Ama tunaenda hotelini.
Oh, kwa sababu ni nyumbani kwako. Kwa hiyo tukienda hotelini kama kawaida vile tumezoea, pesa inakuwa ni ile ile.
Doni ile ile sitapandisha.
Don't worry.
Lakini ukweli ni kwamba siku ya leo sijaja kwa sababu ya hiyo mambo.
Kwa nini? Ulikuja kunisalimia tu ama?
Leo sijafuata kabisa kitu chochote ambacho hakimpendezi Mungu. Leo nimekuja nimenyoka kwa sababu katika ndoto nimeonyeshwa nikiwa na kuvika pete.
Hiyo ni ndoto tu.
Nimeonyeshwa mimi na wewe tukifanya harusi. Kwa hiyo ikabidi niombe Mungu na niulize hizi ndoto kwa nini zimekuja. Basi Mungu akanihakikishia kwamba wewe ndiyo mke wangu mtarajiwa. Yes.
Mke wako.
Kwa hiyo kama hautojali Samia, nitaomba nikusurprise kidogo.
Mimi niwe mke wako?
Yes.
I'm surprised. Kwa nimefikiria vizuri ama ni ndoto tu? Mimi siwezi kuolewa juu unajua wanawake wenye wanajiuza ni ngumu kuoleka. Na kwa sababu wanakuwa wanatuzoea katika hiyo kazi. Kusema mtu akuamini, akubebe, akufanye mke wake. Sidhani.
Samia, nitaomba nikupe surprise ambayo kama kuna mtu mwingine ambaye ashawahi kukufanyia hiyo kitu, basi ilikuwa copy. Na mimi hii yangu ndiyo original. Ndio maana mimi nikaamua leo nikuonyeshe thamani yako ilipo.
Hiyo ni ndoto tu. Hebu tuendelee na mambo mengine. Hata nimalize kupika na tufanye mambo yetu tu tumalize, si sawa?
Surprise!
Mungu akitaka kukuinua anaweza kutumia njia yoyote.
Surprise. Tafadhali. Tafadhali, labda umeishi hujui thamani yako ilipo, lakini leo nataka nikuonyeshe thamani yako ilipo. Tafadhali, songesha mkono wako na kuomba tafadhali. Sasa Samia, hii ndio surprise yangu ya siku ya leo. Because kuna watu wengine wanatoa bila kujua thamani yake. Lakini mimi najua thamani yake. Na ndio maana sikujali kwamba wewe uko kwa tabia ya umalaya ama uko kwenye hii mambo ambayo ni chafu haimpendezi Mungu. Nikaamua nikuonyeshe thamani ambayo wewe hujijui. By the way, unajua hao wanawake ambao mara nyingi hujiuza ni kwa sababu wanakuwa hawaelewi thamani ambayo walipewa na Mungu. Kama mtu akigundua thamani yake, thamani ya mwili wake, basi hawezi kufanya hiyo mambo. Japokuwa na mimi pia nimekuja kukutafuta kama mwanamke ambaye nilikuwa nataka kuenjoy naye, lakini angalia matokeo yake. Labda Mungu alinipangia ili niweze kukuoa. So sasa tafadhali, kama utaniahidi kwamba hii tabia utaacha kabisa, nitakuvika hii pete.
Happy River, nikwambie, hakuna mwanamke mwenye hako tayari kutoka katika umalaya. Kwa sababu wengi hawafanyi umalaya ama hatufanyi umalaya juu ya tabia mbaya. Wengi tunafanya juu ya maisha mabaya.
Lakini Samia, kabla sijakuvika pete hii, ningependa nikuulize swali kidogo. Hivi wewe ulikuwa unafanya umalaya kwa sababu ya tabia ama pia ni hii maisha ambayo unaongelea?
Happy River, nikwambie, mimi sikuwa nafanya juu ya tabia mbaya. Kuna wengi wanafanya, ndio sikatai, kuna wenye wanafanya juu ya tabia. Na baadhi ya wengi wanafanya juu ya maisha mabaya. Sasa akipata mtu wa kumtoa katika hayo maisha, huwa anaacha kabisa, anatoka kwa sababu hakufanya juu ya tabia. Mimi ukiniamini, ukinifanya kuwa mke wako, na kuhakikishia kama nitaacha. Na sijui niseme nini ama nimshukuruje Mungu kwa kuwa ananitoa katika hii hali, because ni kitu nilikuwa nafanya, si kwamba napenda, hapana, lakini ilikuwa tu ni kutafuta maisha.
Tafadhali nipe mkono wako. Mimi sitapenda niweke kwa mkono huu. Huyu si ndio mkono wa harusi? Na huyu si ndio mkono wa tuseme relationship, mahusiano? Huyu hapa, nikiweka hapa si labda tunaanzisha mahusiano. Sasa mimi direct naweka hapa kwa mkeka. Hamna kitu cha kusubiri eti hamna mambo ya mahusiano. Ili mtu akikuona ajue wewe ni mke wa mtu. Ndio maana naweka hapa.
Thank you.
Thamani. Thank you. Thank you too. I love you.
Asante River kwa kuniamini. Nitakuwa mke bora kwako.
The kind of moment you wish to repeat.
Leo mimi naenda kuoleka na nilikuwa nafanya kazi ya umalaya. Kwani huyu mwanaume? Mungu asante kwa kuwa unanivisha heshima kama hii. Sikuwa nastahili mimi kuoleka. Leo mimi Samia navalishwa pete ya kuitwa mke wa mtu. Kweli Mungu unashangaza. Kwani leo mimi Samia natoka katika umalaya. Asante Mungu wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalibariki jina lako. Nasema asante Mungu kwa neema ya siku ya leo. Mungu, leo umenitendea mema. Kumbe unaweza ukatoa mtu katika mavumbini na kumikalisha pamoja na watu wakuu. Yesu, asante kwa kubadilisha historia ya maisha yangu. Nilikuwa naitwa malaya, leo naenda kuitwa mke wa mtu. Sijui nikupe nini, sijui niseme nini. Na yoyote anayekutegemea Mungu lisema kama hata kufa milele, hata aibika milele. Na leo kweli naona mkono wako. Haukujali tabia zangu, haukujali dhambi zangu, lakini leo umeamua Mungu nishangaze. Kwa kweli nakushukuru. Naomba Mungu nisamehe. Sitarudi kujiuza, sitarudi kujiaibisha, sitajivua tena thamani unayonivisha leo. Nasema asante Mungu. Naomba rehema kutoka kwako. Naomba utakase huu mwili, utakase mawazo yangu, utakase nafsi na roho yangu Bwana. Naomba unisamehe Mungu wangu. Sitarudi na kuahidi sitarudi katika hali ya umalaya. Mungu, nitakutumikia milele, nitakuheshimu milele Mungu wangu. Mungu, naombea pia rafiki zangu wale tulikuwa tunajiuza pamoja, ubadilishe historia ya maisha yao. Mungu, na wao wakumbuke kama ulivyonikumbuka leo mimi Samia. Tafadhali Mungu, naomba watembelee. Asante kwa kuwa umenisikia na unaenda kufanya. Amen.
Thamani yako ni kubwa kuliko kitu chochote, na thamani yako kuna anayeitambua.
Lavi, shuka. Ha? Shuka chini tusome Biblia alafu tulale.
Nishuke nisome neno? Kwani neno ni chakula?
Sasa wewe mbona unakataa kusoma Biblia?
Kuna njaa, mimi sijakula. Alafu unaniambia nishuke nisome neno. Tuombe Mungu mwenye ananilisha sukuma na ugali kila siku.
Si ndio? Wewe nani amekwambia usikule? Si unajua neno inashibisha. Eh? Neno inashibisha. Shuka chini.
We Lavine, wachana na mimi. We fuata tu mambo ya huyo Mungu, mimi nitajua kenye nitafanya. Wachana na mimi kabisa na usinisumbue.
Si usome tu Biblia alafu tuombe, kwa sababu unajua ni kitu tunafanyanga kila siku.
Hebu soma neno lako na ulale, ujifunike.
Basi unafaa kushukuru Mungu kwa chochote. Kama hujapata hiyo chakula yenye unataka, bora umshukuru kwa uhai, kwa sababu kuna watu hawako uhai na we uko uhai. Unafaa kushukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo.
Wacha mimi niombe basi nilale.
Na uondoe hizo miguu zako hapo na kuja hapo kulala.
The Lord is your keeper. The Lord is your shade at your right hand. Nimefunga masikio, staki kusikia kitu yoyote.
Lavina Lavia.
Oh, Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh. Imanu mararabam. Kubona binywere bibizi. Mke wangu, mimi nataka nielekee kazini. Lakini siku ya leo ukweli ni kwamba naweza nikachelewa kurudi kidogo kwa sababu tayari kuna program ambazo nimezipanga na zinaweza zikachelewa kumalizika nikachelewa kurudi home. Kwa hiyo ukiona nimechelewa usishangae, unajua si kawaida yangu kurudi usiku. Sawa.
Hivi mnafanya kazi usiku?
Hapana, hatufanyi kazi usiku. Ni ile siku ya leo kuna kitu tayari ambacho nimekipanga na siamini kama kitaisha mapema. Yes.
Mbona upokei simu? Oh.
Hii simu achana nayo maana huyo mtu anapiga sana hata simuelewi.
Ila amepiga sana.
Huyo achana naye.
Ungemsikiliza usikie ni nani.
Wewe achana naye, sitaki kumpokea. Mbona unasisitiza?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Mimi sitaki kupokea mtu kama ananidai. Wewe utamlipa pesa yake sahi? Watu tunatembea na madeni bwana.
Samahani.
Kwa hiyo
Anapiga tena. Sina.
wewe achana naye. Mbona unataka kuchukua simu yangu? Mimi nishakwambia juana na simu yako. Mimi ndiyo ninaruhusiwa kuchakatua simu yako lakini si wewe. Hii simu kiona ikimbie kama kituo cha polisi. Nishakwambia simu yangu sitaki kugusa. Ukiona watu wanapiga hata usipokee, achana nao. Umenielewa vizuri?
Lakini mume wangu, mbona umebadilika ghafla?
Nimekwambia nitachelewa kurudi leo, sawa?
Urudi mapema basi.
Ikiwezekana, isipowezekana, nimekuelewesha.
Sawa.
Wow. Karibu sana.
Asante.
Kwani wachezaji wa mpira wanapoingia uwanjani si wanajua kazi ambayo imewafanya waingie pale? Si ya kucheza mpira? Kwani wanakuwa wameingia uwanjani kucheza mziki? Kama hakuna shida basi nionyeshe. Show me kama hakuna shida, kwa sababu ni kama naona umeboeka boeka, kama mtu hujui kile ambacho kimekuleta. Hebu njoo. Njoo mama. Kitanda ni wewe umeandaliwa na si mtu mwingine. Karibu, karibia. Karibia, njoo.
Samahani.
Aya. Samani tena.
Samahani.
Kwani hujui kilichokuleta humu ndani?
Samahani.
Samani ya kitu gani mama? Hata pesa nishakutumia kwa simu yako, unayo kwa simu. Tumeingia ukaniambia pesa kwanza nitumie. Sijakutumia pesa?
Umenitumia. Mi si malaya. Mi hata nilikuwa nafikiria tukitoka fasting hii ugali na sukuma at least tutaongezea ka kitu. Ikiendelea hivi ugali na sukuma, ai, mi naenda kuchapa umalaya huko nje. Unasema?
Wewe ni nani? Na pesa yangu umechukua kama nani?
Mi kwenye umenitoa si eti nilienda kufanya umalaya. Mi nilienda tu, tunapitia mambo mingi. Mimi nilikuwa najaribu bahati yangu nione kama naweza pata kitu ya naweza pata pesa.
Wewe mwanamke usinifanye nikafikiria kufanya kitu kibaya sasa hivi. Umenisikia? Mimi pesa kuipata inanichokesha, usifikiri unaweza kuchukua pesa yangu bure bure wewe. Hayo masiala fanya kwa wanaume wengine huko, sio kwangu. Pita hapa. Fanya kilichokuleta, njoo. Wewe unataka kucheza na mimi?
Hapana.
Unataka kucheza na pesa yangu? Wewe mwanamke, takuja nikubabue kofi mbaya. Unataka kujifanya mjanja? Mimi ni mjanja zaidi yako. Na wewe pesa yangu huwezi kuchukua kirahisi rahisi, mjinga mkubwa kama. Wewe.
Mama yangu! Usifanye hivyo, please, please.
Wewe nitakupiga.
Hapana, usinipige.
Wewe nitakupiga. Wewe nitakutandika vibaya wewe.
Usinipige.
Nisikiza. Mimi naweza nikakunyonga nikakuacha ndani. Sawa sawa?
Mimi si malaya. Mimi nimeokoka.
Oh. Umeokoka. Sasa nataka nione malaya ambaye ameokoka anakuaga aje.
No, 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 no! Jesus! Please help me! Help me, God!
Peleka ujanja kwa watu wengine, sio kwangu. Mimi naweza nikachukua shimo
Mungu wangu nisaidie! Mungu wangu nisaidie! Wacha nikwambie ukweli, sikiza nikwambie.
pesa yangu wakuli.
Nitarudisha. Nitarudisha.
Unarudisha na faida.
Nitarudisha.
Unarudisha na faida. Na wewe leo utajua ujui. Umeingia cha kike.
Hapa.
Wewe.
Tafadhali, wacha
Ndugu yangu, tumepitia hali ngumu sana, tumepitia masaibu. Sasa ndio nikaamua niende nitafute huko nje. Mimi ni mtu nimeokoka, nimeokoka. Sisi ni watu wa maombi sana, hata sasa niko fasting. Kwangu nisaidie kujikuta hapa, sikupenda kwangu. Wewe ambao umekuwa ukinisaidia. Mungu, tazama yale ambayo tumepitia.
Wewe wewe,
Oh, rama kanta masheredet nditakakarada rokonto masheredet nditakakarada ripa kanta masheredet nditakakarada rokonto masheredet nditakakarada.
mimi nisikize, siombewagi na malaya. Mimi huwa siombewi na malaya. Hata kabla ya kula chakula ni lazima tuiombee. Kwa hiyo wewe usinitishe na maombi yako ya uongo. Acha hiyo mambo wewe.
Masheketemo, ninaona uko na pepo, pepo ya umalaya ndiyo inakutawala wewe, lakini ninaiamuru katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu nimepewa nguvu na uwezo na mamlaka. I command that spirit in Jesus name. Toka. I fire you. I fire you in Jesus name. Fire, fire, fire. Holy Ghost fire, fire, fire.
Umenitawala katika maisha yangu, japo
Oh, thank you Jesus.
We nani?
Umetenda, umetenda
ngumu, ila najua una
We nani?
zaidi na zaidi, umetenda. Oh, asante
hakuna jambo
We nani?
Mungu.
Hapa tuko wapi?
linaloshindikana kwako.
We nani? Hey, we nani?
Tulia, tulia.
Uliyoyatenda
Keti chini tafadhali, keti chini.
Kwani tuko wapi?
Keti chini, nitakuelezea kila kitu.
kwa watumishi wako, viongozi
We keti chini, keti chini.
Kwani tuko hotelini?
mbalimbali pamoja na
Usijali, nitakwambia kila kitu, nitakwambia kila kitu venye tulianza, kwenye tulitoka
Jesus.
unatenda kwa wakati wako.
hadi tukafikia mahali ambapo tumefikia. We kaa tu chini, nitakwambia kila kitu.
Ndiyo maana siogopi nyakati ngumu nazozipitia,
My God. Hey. La bashaka la basaka chokosi.
maana najua
My God. Kwani niko hotelini? Na we ni nani?
sio adhabu, bado unaweza kutenda zaidi na zaidi. Kuwa nuru yangu Baba, nipitapo kwenye giza.
Sasa mke wangu, habari ni hiyo. Hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda wakati tulikuwa hoteli na huyo mwanamke. Nitakuomba sana unisamehe kwa mambo yaliyotokea, lakini nimeweza kushukuru Mungu sana kwa kuwa ameweza kuniondolea huyo pepo ambaye inaonekana kama alikuwa akinisumbua kwa muda mrefu sana. Na kwa sasa namshukuru Mungu maana nimewekwa huru, niko huru sasa. Nafikiri kwamba hata hiyo tabia ya umalaya haikuwa tabia yangu, maana ni huyo pepo aliyekuwa akiniendesha.
Mume wangu, usiwe na mashaka. Mimi nakupenda. Na kuwa umejielewa na ukaamua kuniambia ukweli. Siwezi hata kukusamehe. Nimekusamehe mume wangu. Na ilikuwa ni mpango wa Mungu tuokolewe.
Lakini mke wangu, nitakuomba pia uweze kuniruhusu ili hawa mabinti tuweze kuwaita nyumbani na tuweze kuwasaidia. Maana nikisikiliza vile alivyonielezea hali yao ilivyo, ni kama wako kwenye hali sio nzuri.
Sawa, hakuna shida.
Yes.
Na ni vizuri hao wasichana tuwaite tuangalie cha kufanya juu yao. Si ndio? Nakupenda sana. Nimekusamehe.
Nashukuru sana. Thank you my wife. Thank you so much.
You're welcome. Niko na zawadi yako.
Zawadi?
Kuna wimbo nimetunga juu yako.
Wow, natamani kuisikiliza.
Twende basi.
Sawa.
I remember the day nilipokutana nawe, Happy River, nimehisi kama nakutana na yule Badilika, sikukuwa na mashaka ya kwamba wewe ni mume wangu. Happy River, nakupenda. River umekuwa the river of my dream, nakupenda. Asante kwa kunichagua kuwa malkia wako. My dream, nakupenda. Asante kwa kunipenda na kuona mimi naweza kuwa wangu. My dream, nakupenda. We ni mfalme wangu. Happy River, Happy River boy. My dream, nakupenda.
Lavia, mi mbona sikuelewi? Hey, Lavia, unanichekesha kweli. Unawezaje kuombea mtu kwa hoteli? Hata mi sijui kulikuwaje, kwa sababu nilipoingia kwenye hicho chumba nilishikwa na uoga sana, nikaanza kutetemeka. Sasa yule kaka akaanza kunishautia. Nikaogopa, nikaanza kuita Mungu. Hapo wakati nilikuwa naomba ndio Mungu akashuka na roho ikanishukia na nguvu, nikaanza kumuombea. After hiyo pepo kuondoka ndio akarudi kawaida, akaanza kujielewa. Baada ya kutoka hotelini tukafika kwa baa, ndio akaniambia ako na mkewe, na mi pia nikamwambia niko na pacha wangu ambao ni mkubwa wangu Lavin. Akatuambia tuandae hata sisi tuende tumuone na familia yake. Kweli nikijaribu kuunganisha hiyo stori yako na stori ya Jona ni kama tu tofauti ni kidogo tu, kwa sababu Jona pia alitumwa na Mungu aende akahubiri Nineve, na Jona akakataa na akajikuta ako ndani ya samaki. Kwa hivyo Mungu alitumia njia yoyote mradi Jona afike kwenye alitumwa. Sasa na wewe inaweza kuwa ni Mungu alikuwa ametumia hiyo njia ya umalaya ili uende uokoe yule kaka. Kwa hivyo sijashangaa kwa sababu Mungu anatumia njia mingi. Hata kuna mtu mwingine amewahi kuhubiri akiwa uchi ili aende afikishe ujumbe kwa watu wake. Ni kama hata nikiangalia yule mwanaume hakuwa na tabia ya umalaya. Ni ile pepo iliyokuwa ndani ndio ilikuwa inafanya kazi. Na hata mimi naweza sema hiyo story ya Jona ni kama Mungu pia alikuwa ananitumia ili niende niokoe mtu wake. Na hata leo tupate nyama. Kwa hivyo Lavin, nataka ujiandae kwa sababu aliniambia tuende tumuone yeye na bibi yake. Kwa hivyo haina shida, tutaenda na wewe. Hata mi natamani kuona huyo mtu mwenye ameombewa na malaya mwenzake na akapona.
Oh, my wife. Nafikiri tayari Alice umemwagiza kwa gate kwa fungulia wageni, si ndio?
Ya, ameenda kuwafungulia.
Tayari ametoka?
Si umesema kama amefika?
Wamepiga simu wakasema wako kwa gate.
Aya, nilimwambia alienda kuwafungulia.
Oh, vizuri sana. Siwezi kuzungumza mengi kuhusu hawa wageni. Oh, nimeshakueleza mengi, hata yale yaliyotokea kwa hotel tukiwa ndani ya chumba nilikwambia, si ndio? Kwa hiyo sasa watakavyofika ni wewe kujua jinsi utakavyowapokea, maana ni kama unajua kila kitu kilichotokea. Acha wafike tupate kufahamiana, maana Mungu huwa anakutanisha watu akiwa na sababu.
Watu wamefika.
Oh, karibu sana, karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Hai, karibia.
Hai.
Hai. Vizuri.
Ingia na wewe karibu. Ingia.
Oh, karibu pia, karibu. Na mwingine mbona anabaki nje?
Ingia.
Karibu, karibu sana. Ah, usiogope, karibu.
Na mnafanana.
Ah!
Sisi ni mapacha.
Ah!
Mnafanana kweli.
Wow. The twins.
Mungu akitaka kukuinua.
Ah! Yaani utafikiri ni zile samaki za Thompson au mikeke. Ya.
Haki inashindwa kuwatofautisha. Kwani nilikutana na nani?
Sasa wanafanya na mikeke.
Hii mikeke ndio ukiweka kwa mubase imefanana. Yes. Mke wangu wageni nafikiri tayari umewaona.
Yeah, na wanafanana.
Sana.
Na mnapendeza sana. Karibu sana. Nafurahi kuwaona. So niwaulize, nani amekutana na mume wangu kati ya wewe na huyu?
Sasa nilikutana na huyu ama ni wewe?
Ni yule Lavia mdogo wangu.
Wow. Unajua umenichanganya.
Ni mimi Lavia.
Ni wewe? Wow, vizuri. Wewe ndiye uliyeniombea pepo ikachomoka. Mara ya muombaji kwa hoteli.
Gai. Mbona?
Eh? Kabisa. Utofauti ni kidogo vile hata nguo mmevaa za kufanana. Sasa mtu kuwatofautisha labda hii mkanda ndio naona pia maheleni kidogo, nywele mlivyofunga ndio tofauti kidogo, lakini sura mikeke.
Asante, maumbile ya Mungu.
Ni kweli. Mungu ana maajabu yake. Yes. Ni masamaki hizo, samaki zinapatikana nchini Burundi, duniani mzima.
Aya, Burundi pekee yake.
Peke yake hiyo mikeke inapatikana Burundi, dunia nzima. Pia zinatoka kwa bahari inaitwa Tanganyika.
Yeah. Na Mungu akubariki kuwa umemkomboa mume wangu.
Asante.
So nimefurahi kusikia kwa sababu ni mara chache hiyo kitu inafikanga. Uingie na malaya kwa hotel kisha ndo akuombea akukomboe. Yaani njia tu za Mungu, cause Mungu ana njia tofauti. Anatumia mtu jinsi anataka. So Mungu akubariki kwa kuwa umekubali kuwa nafasi ya mume wangu kukombolewa.
Hata nami sikuwa nimeamini kile mdogo wangu aliniambia.
Yes.
Alinielezea kila kitu, alafu akaniambia kaka ametualika kwake. Sasa hata mi nilikuwa natamani kuwaona ili nithibitishe yale mambo imefanyika, na kwa kweli nimeona, nimeshuhudia.
Amen. Kabisa. Yes.
Hata si tumeshukuru sana kukuja kukaribishwa si jambo rahisi. Nawashukuru pia nyinyi.
Yes. Mimi nawashukuru sana. Acha mke wangu awaandalie chochote chakula, cha kunywa ili tuweze kuendelea tukifurahiana na kile ninaahidi, lakini ni kuwasaidia. Naahidi nitawasaidia vile ambavyo Mungu ataniwezesha. Yes. Yes. Mjisikie mko nyumbani, si ndio? Lavine. Oh, napendaga sana mapacha. Chu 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 chu. Mapacha. Chu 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 chu. Chu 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 chu. Chu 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 chu. Oh, my brother, my brother.
Eh bwana, mimi nimefika kwako kabisa.
Eh?
Na ni pazuri, umeona?
Karibu sana. Oh, yes. Oh, mimi kitu cha kwanza ambacho namshukuru Mungu ni kuona nimefanikisha jambo la ujenzi.
Mm, ukweli.
Nimeweza kuishi kwangu. Mambo ya kupanga yanaumiza ndugu yangu.
Hiyo mbaya, lakini nikwambie na hela kabisa.
Ai, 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 ai. Yes.
Unajua kujenga mjini sio kitu rahisi.
Yes. Unakuwa umebarikiwa na Mungu.
Ukweli na Mungu kabisa.
Na bidii pia. Ukifanya kazi kila kitu kinawezekana.
Mm, ukweli na ni vizuri vizuri.
Yes. Katika marafiki zangu ambao tunafanya nao kazi, wewe ni namba moja ambayo umeweza kuona ninapoishi.
Mm,
Hiyo si kitu rahisi.
hiyo na mimi najikubali sana, ndio maana naona hapo mazingira ni oji.
Ndugu yangu. Unajua sasa hivi watu hawapendi watu wajuejue mtu anaishi wapi kwa sababu watu ni wanafiki sana.
Mm, mm, kweli najua.
Lakini kunakuwa na mtu mmoja ambaye unaweza ukasema huyu ni lazima ajue ninapoishi. Maana hata siku nikidondoka nikipiga simu tu huyu amewahi.
Kweli eh, vizuri.
By the way, karibu sana.
Asante,
Acha nimuite wife wangu pia uweze kumsalimia ili aweze kukuangalia kasoda pia.
hakuna shida, hakuna shida.
Yes.
Mm.
Oh, my wife. Baby. Baby.
Yes, babe.
Ya, njoo. Kuna rafiki hapa, nataka umsalimie.
I'm coming.
Yes. So mambo mengine.
Mambo mengine ni poa na kazi naendelea pale, lakini si bali.
Wewe hujafikiria kuoa? Si mbali.
Oh, sawa.
Yes. Yeah.
Oh, kabisa.
Ay, ya, ya.
Una kitu kabisa. Naona
Umeona namba hii?
hii itanifanya na mimi nioe huu mwaka.
Umeona Coca-Cola hii? Umeona?
Naona kabisa vitu ni mambo fresh.
Unaiona mambo haya?
Itanifanya na mimi huu mwaka nisibaki nyuma.
Hey, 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 hey.
Tafute mu.
Rafiki yangu, kitu ambacho siwezi kukosea ni kuchagua mwanamke. Hebu fikiria, kwa hii dunia kuna 4 milioni.
4 trillion.
Yes.
Si kuna kwa wanasema trillion.
Ya wapi?
Kuna 4 trillion.
Wa kwako tu utachagua.
Wanasemaga 4 trillion. Sawa? Ama tuseme ukitoka trillion kuna 4 trillion.
Yeah. Kwa hiyo utashindwa mwenyewe kuchagua.
Wewe kati ya hawa wanawake ambao ni zaidi ya trillion kwa hii dunia, utashindwa mwenyewe kuchagua ni yupi unayemhitaji.
Yes.
Mungu amemaliza kazi yake, wewe utahangaika mwenyewe. Kwa hiyo huyu wewe bwana
Lakini hii kapo yetu
hawezi kuona kakitu usoni akaache kako hapo. Baby, si ni vizuri nikusifie wewe mke wangu.
niache nyuma. Ah.
Wewe mke wangu, si vizuri nikusifie. Kwani nani mwingine atakusifia?
Okay.
Atakutetea dunia nzima.
Yes, naitwa Karista.
Wewe taratibu, wewe unajitambulishaje ndugu yangu?
Oh.
Ni mimi.
Ah, kweli.
Mimi ndio driver wa haya maongezi yote kukutambulisha.
Hakuna shida, njoo nakuamini.
Yes. So huyu unamtazama anaitwa mke wangu Samia Nuru, kipenzi kabisa.
Yeah. Oh, Samia.
Yes. Baby, huyu anaitwa Kalista. Sawa? Kalista ni rafiki yangu kabisa, my best friend number one. Unaweza kumuita Kalista muziki, ndio? Kwa sababu kazini huwa anapenda kuimba sana muda wote.
Hakuna shida.
Mimi nafikiri utakuwa mwanamuziki.
Ah, ndio kitu changu.
Oh, wewe ukiangalia vizuri ni mwanamuziki.
Ah, Mungu atabariki. Kweli.
Kwa sababu anavyoimba, akiimba hapa wewe, utaenjoy sana.
Eh, ah,
Hebu mpige kidogo.
kaa kidogo. Macho yako nayaona, ameona mbinguni.
Wewe basi basi basi, macho gani unaona bwana? Macho gani unaona?
Ukiimbia mwanamke lazima umuonyeshe, umusifie.
Umusifie. Aya.
Ya, hii inapendeza. Unajua?
Oh, samahani kidogo.
Oh,
Sorry. Oh, kazini kuna mtu ana sorry, nakuja.
oh, sawa.
Samahani. Oh, halo?
Ah, kabisa.
Halo?
Unaweza kunipatia namba?
Naomba usinisumbue please.
Namba tu, namba please.
Ebu songa huko mume wangu asikutane uko hapa.
Ametoka
Usiniletee matatizo.
namba tu, namba.
Utamwomba wewe na mume wangu, si ndio?
Hakuna shida kabisa.
Oh, haina shida. Nitakwambia mambo yakikuwa sawa, nitakujulisha, usijali. Mambo yakikuwa mazuri Oh, amekata.
Kabisa. Ni kazi.
Sasa
Ah, mambo za kazi haziishi.
aziishi.
Siku moja utakosea muda mke wangu.
Siwezi. Kitu nazingatia.
Kweli.
Aya, siku mbili kwa wiki. Hizo naziandaa.
Oh, hapo sawa kabisa.
Ayo, hizo naziandaa kweli.
Hapo ni kitu cha muhimu. Hewa.
Sasa mke wangu, unaweza ukaendelea na shughuli zingine ulizokuwa unazifanya. Mimi nafikiri rafiki yangu amekufahamu pia, na mimi nimeweza kumuonyesha mke wangu.
Kweli.
So kesho akikukuta barabarani kusalimie ama msalimiane, ni vizuri.
Na ni vizuri sana.
Sawa.
Oh, kwa hiyo acha na mimi niondoke.
Bwana mambo, acha mambo hayo bwana. Acha mambo hayo.
Tutaendelea.
Acha nikutoe ndugu yangu.
Ambapo Mungu hawezi kumtoa mwanadamu, muamini tunautubu.
Yes. Sasa Lavine, nafikiri tumemaliza kumshukuru Mungu kwa kazi ambayo ameifanya. Hakika mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa sababu hii kazi si sisi tumefanya, bali ni Mungu. Huyo Mungu apewe sifa na huyo Mungu azidi kubariki na wengine na wengine, vizazi na vizazi. Hivyo basi, mimi na mke wangu tumekukabidhi saluni hii ili iweze kuwasaidia wewe na mdogo wako.
Amen.
Amen. Mke wangu sema amen.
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 Mungu amefanya mambo makubwa. Hallelujah. Aya ya la baba.
Amen.
So, unajua kama sasa mdogo wako amerudi shule na ni wewe mkubwa ambaye utaendesha hii kazi. Jitahidi, amka mapema, piga kazi na Mungu najua atawabariki sana. Hii ni ya kwako kuanzia sasa hivi na wewe ndiyo boss.
Wow.
Yes.
Mimi ni boss.
Yes.
Boss lady.
Boss lady kabisa. Hongera sana.
Nashukuru.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kutufikisha mahali ambapo tumefika sasa hivi. Mdogo wangu ako shule na mimi sasa ni boss, niko na kazi.
Amen.
Unaona venye salon inapendeza, hata na mimi nimefurahi sana.
Iko nzuri sana. Asante.
Mzidi kubarikiwa na Mungu azidi kuwatumia kuinua watu wengine.
Glory be to God.
Yeah.
Sasa sijui kama mke wangu naye pia kama ana la ziada la kuongeza ili tuweze kuondoka na tukuachie kazi yako uanze kupiga kazi. Yes.
Mi sina la ziada, lakini acha tu nikupongeze Lavine, na imani Mungu atatenda zaidi.
Yeah.
Na uwe na bidii sana. Najua kama mdogo wako inabidi apate karo ya shule, inabidi apate vitu mbalimbali, na wewe ndio mkubwa. Sasa inabidi utumike sana, utumike na bidii, si ndio? Na ufuatilie sana kazi yako. Yeah, hiyo tu.
Thank you.
Sasa kwa kumalizia kabisa ili niweze kuondoka na kipenzi mke wangu, na ningependa kukuomba.
Yeah.
Nasikiaga kama unapotaka kuwazaa mapacha lazima ubarikiwe na mapacha wengine. Hivyo basi, ningekuomba uweze kumbariki mke wangu ili tuweze kupata mapacha na sisi. Yo! Si unakumbuka nilikwambia napenda mapacha?
Kabisa.
Wakati ule mlikuja nyumbani. Kwa hiyo sasa nataka mbariki ili anizalie mapacha na mimi. Haya.
Nabariki tumbo ipate mapacha na wabarikiwe hata kabla watoke kwa tumbo.
Amen.
Hey.
Thank you.
Mama dada usichelewe. Mama dada usichelewe. Mama dada usichelewe. Oh yeah.
Oswiti wangu. Mbona nywele kingali ya mzima? Nanikula aje pesa ya salon pia?
Lakini baby, mimi mwanamke mrembo, hii nywele kakaa wiki 3.
Unanikulaga hela aje ya salon pia? Najua baby.
Tena hela kwako si shida.
Oh, najua lakini huwa najaribu polepole basi.
Nikapendeze katika harusi. Hapana.
Lakini si unanikonsomea hivyo.
Acha nikaibadilishe kwa maana nilikwambia ninaenda harusini kwa rafiki yangu.
Okay. Najua.
Lazima nipendeze.
Hakuna shida.
Manake kule kuna wanawake warembo, mimi pia ni mrembo, lazima nipendeze.
Najua. Oh, ndio. Usijali.
Cornrows tips, pedicure, manicure, treatments pamoja na lashes. Mwanamke kupendeza ni sifa ya kwanza.
Karibu. Hey. Uko sawa?
Hi.
Oh. Okay.
Fine, thank you.
Mambo. Uko poa?
Asante.
Ah, mambo.
Karibuni sana.
Uko poa?
Hi.
Okay kabisa.
Hi.
Mrembo wangu karibu.
Asante.
Nifanyie sasa. Anza kazi. Anza kazi.
Karibu sana. Na hapa ni
Oh, muonyeshe kisi nataka kufanyie.
naitwa Lavin. Karibu sana Bloomshine.
Asante. Naitwa Diana. Kipenda waweza kaniita Mrs. Karista.
Oh, Mrs. Karista.
Yeah.
Karista ni yule.
Ni mimi hapa.
Yeah, mume wangu nampenda.
Ah, uko na mke mrembo.
Mimi hapa kabisa. Eh, asante.
I love it.
Kabisa.
Ungependa nikutengeneze aje?
Kesho kutwa naenda harusi. Natamani nibadilishe hii nywele, uniweke kitu ambacho kinaendana na harusi. A bright color, something bright. Yeah, nywele inavutia. Sitaki nyeusi, nataka unibadilishie kwa nywele ambayo iko na rangi nzuri.
Naweza penda kala 900.
Perfect. Nadhani 900 itaingia vizuri na rangi yangu. Unaweza ukanionyesha?
Wacha nikuonyeshe.
Okay, nitashukuru.
Sawa.
Mama dada usichelewe. Mama dada usichelewe. Oh yeah.
Wow, this is exactly what I want. Baby, come and have a look at this.
Oh, baby. Oh. Ah, it's very nice.
How is it?
Oh, yes.
Natamani.
Okay, mwekee hii ni sawa.
Sawa.
Mwekee hii. Mke wangu, hakutapendeza leo.
Nimeipenda.
Na nitakutoa out.
Nimeipenda.
Usijali.
Sawa sawa, acha nikuwekee hii sawa.
Tuna service mbalimbali kama kutengeneza nywele, makucha na kila kitu unachohitaji.
Okay.
Na pia tuko na knotless, cornrows, tips, pedicure, manicure, treatments pamoja na lashes na mengine mengi. Tunafanya makeup na pia tuko na photoshoot. Mteja akimaliza saloon anapigwa picha, inakuwa kama zawadi yake.
Karista, njoo uone mkeo.
Oh. Umemaliza?
Kabisa.
Okay. Oh, baby. You look nice.
Yes, baby. Thank you. How do you love it?
Una shine baby. Ah, you shine.
So good. I love it.
Oh, kumbe mnaweza. Baby.
You like it?
Acha ni kukiss. Mwah. Kabisa. Okay, ni ngapi sasa? Nakutumia ngapi?
10,000.
10,000?
Yeah.
Acha nikuongeze 5,000.
Oh, nimeshukuru sana.
Hiyo 15,000. Si ndio baby? Hapo sawa, tumuongeze. Mimi naona vitu ni sawa.
Pendeza. It's so bit.
Lakini jioni, unajua mambo yangu?
Jiandae.
Kabisa.
Out.
Kabisa.
Mama dada usichelewe. Bloomshine Beauty Place. Bloomshine. Mama dada usichelewe. Beauty Place. Bloomshine. Mama dada usichelewe. Shine Beauty Place. Bloomshine. Oh yeah. Bloomshine Beauty Place.
Honey, babe, utachelewa.
Nani? Oh, mimi niko tayari. Umemaliza kuniwekea vitu?
Sema wewe hakuna kitu umesahau.
Iko sawa. Iko sawa. Sasa mimi naona sina muda, naondoka. Ama kweli natakiwa niwahi, my love. Sawa sawa.
So utarudi lini?
Because sasa hii gari imenisubiri. Mimi ni wiki 2 tu, wala hakuna kuchelewa. Sawa sawa. Hey, wiki 2 tutawasiliana, video call zipo, kila kitu kitakuwa sawa.
Mingi.
Sawa, nakuamini. Okay? Yes. Mwah. Fiti fiti?
Sawa, Mungu akulinde akufikishe salama.
Yes. Yes, kama kawaida.
So ukifika utaniambia.
Usijali. Acha niwahi.
Ah, sawa.
Tuko sawa? Usijali, tuzidi kuombeana.
Sawa.
Sawa?
Bye.
Okay, bye.
Odi. Oh, mko poa?
Karibu.
Ewa. Oh, Shem. Alhamdulillah nimekukuta nyumbani kabisa, sikutegemea kama nitakukuta hapa. Vizuri sana kabisa. So, nimetoka sasa hivi na mume wako. Nimemaliza kumshindikiza. Nikasema acha tu nipite kukusalimia. Sijui kama nimekosea. Pako kosa lolote hapo?
Nini kimekuleta? Mbona unakuja na rafiki yako hayuko? Na yeye ndo amekuleta hapa.
Oh, acha tusiseme mengi. Naona ile siku nilikuomba namba wakati nikuja hapa, ukakataa kunipatia namba. Mimi nilifikiria ni muda ulikuwa mdogo, lakini naweza kuambia kitu kilisababisha nikuombe ile namba ile siku, kama si mbaya. Kwa hiyo niko na pesa kidogo kama 1,000, $1,000 ndio nataka nikupatie wewe, lakini unikubalie niweze kulala na wewe hii usiku tu.
Kwani walikwambia mimi ni takataka wa kulala na kila mwanaume? Eti kisa uko na dola.
Ndio.
Unaona hiyo pesa unasema?
Yeah.
Mume wangu ako na zaidi ya maelfu ya hiyo pesa yako.
Acha nikufanyie kata hapo sasa hivi.
Hebu nisikilize.
Acha nikufanyie kitu.
Ama alikwambia kama amesahau kuniachia pesa ya matumizi akakupea uniletee? Kwani wewe ni nani uzidi mume wangu?
Hmm?
Mume wangu ananitosha, ananihudumia.
Mimi sitaki nimuzidi. Sitaki uwe mke wangu.
Sikosi chochote kwake.
Sikwambia nataka uwe mke wangu. Nataka hii usiku tu. Nikupe hiyo $1,000 alafu nilale na wewe.
Bro, hebu nisikilize.
Hmm?
Mimi si takataka wa kulala na kila mtu. Hebu toka nje.
Yes, ni hali yako.
Tusizoeane.
Acha hakuna franga.
Mimi sihitaji pesa yako.
Sweetie. Kwa nini?
Mume wangu ameniachia pesa ya kutosha.
Najua nayo.
Please tafadhali. Hebu ondoka.
Pesa najua nayo. Na hii mtaongeza.
Toka nje.
Nitoke nje hata. Hmm? Bora nimefuata wewe. Hmm?
Hii si ni majaribu kweli.
Nimekufuata, nimefuata wewe. Niambie namba yako nikutumie kitu.
Nasema hebu toka nje. Kwanza hujafika mbali, acha nimcall nimwambie.
Sitaweza mwambie, usimwambie, wewe ni mtu mkubwa.
Tunaona unanisumbua sana.
Hii ni kitu siri. Hii ni kitu serious. Acha kupiga simu.
Acha kunisumbua please, acha kunisumbua.
Hapo nataka kutugombanisha lakini, eh? Hiyo ni ugomvi.
Oh, nimesahau ka kitu.
Bora nakuja babe.
Sasa inakuwaje rafiki yangu umerudi kwangu?
Si ni kusalimia tu.
Huyu mtu ananisumbua.
Mbona umerudi kwa mbona wewe umekuja kwangu na mimi sipo? Inakuwaje? Wewe unawezaje kuniambia mimi natoka naenda kazini kisha nakuta mwanaume ndani? Hiyo ni mambo gani? Mimi nataka kujua kwa nini wewe unakuja nyumbani kwangu na mimi sipo. I want you to know that.
Mimi nimekuja mwambie basi
Babe, tangu ile siku, acha nikwambie, ile siku umemleta. Alitaka kuniomba namba, nikakataa.
Namba ya nini?
Hebu muulize.
Wewe unakujaje nyumbani kwangu, rafiki yangu na mimi sipo? Mimi nimeenda kazi, nimetoka, wewe nakukuta nyumbani kwangu. Una tatizo gani ndugu yangu?
Bro, ile wakati nimetoka kusindikiza, mimi nimesema acha tu nipitie nyumbani kwako nimsalimie shemeji. Na hiyo ni kitu rahisi, ni kitu kawaida. So, lakini alitaika anasema akanidanganyishia.
Hivi ndivyo umekuwa mnafiki?
Nimekuja tu kusalimia. Si mke wako unamjua.
Kusalimia nani? Wewe unasalimia mke wangu ni mke wangu.
Semesha ukweli. Sio kusalimia tu.
Aje.
Semesha ukweli.
Aliniambia ati anipe dola 2,000 ndio nilale naye. Nikakataa.
Unanidanganyishia.
Hata ile siku babe ulimleta, aliniomba namba nikakataa.
Sasa sikiza. Sikiza. Mimi nataka kuongea kitu. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Kuanzia sasa wewe si rafiki. Na nitaomba uondoke katika nyumba yangu.
Aende, mfukuze aende.
Sawa? Na wewe, na wewe.
Naenda.
Prank!
Oh. Prank, prank. Eh! Prank!
Hebu usubiri kwanza.
Nini inaendelea?
Yes. Yes. Let's go, let's go. Umeniona? Twende, twende, twende. Rafiki yangu, unajua before tuendelee na mchezo kuna kitu nataka unisaidie.
Hey boss.
Unajua mimi rafiki yangu nimeoa. Lakini wanaume tuna mambo mengi sana, tunapitia mambo makubwa sana. Unaweza ukaishi lakini hujui mwanamke utakayemuoa ni mwanamke wa aina gani.
Yes.
Sasa rafiki yangu, wakati mimi naoa, unajua kama nilioa mwanamke anayejiuza?
Maraya? Eh? Umeoa maraya?
Yes. Of course alikuwa ni malaya anajiuza.
Sasa maraya anaoleka.
Kwa sababu nilimpenda kutoka moyoni. Nikamwamini, nikamweka ndani. Ila sasa kuna wakati nimekaa nikafikiria nikasema, hivi huyu mwanamke amebadilika kweli? Ile tabia ya umalaya ameacha? Si kama unanisikia vizuri. Sasa kwa sababu wewe ni rafiki yangu tunayechangia vinywaji kila siku tukitoka hapa kwa mchezo, nikasema nikupe dili, kitu kama mission. Yaani nakuleta kwangu kama rafiki tu nakutambulisha, wewe si umemuona tayari mwanamke. Sasa kitu ambacho kitafuata inakuwa ni kumtongoza, unamuomba namba yake ya simu nini, sawa, unaanza mazoea. Sasa mimi kuna kitu nitakipanga baadaye, niwe kama nimechukua safari. Kisha wewe unarudi unamwahidi pesa nyingi, unamwambia sasa mume wako hayuko bwana, unaweza mimi nina pesa. Unaona, unajua mtu ambaye ameshawahi kuwa malaya na alikuwa anachukua pesa ndogo na analala na wanaume, kama hiyo tabia hajaacha, hawezi akaacha hiyo pesa. Mwambie pesa kubwa, alafu mimi nitajua kile nitakufanyia.
Sasa kwa hiyo utanilipa.
Usijali. Safi sana. Sawa, tuendelee. Nikufinye leo mzee. Leo nakupiga 5 bila.
Acha nikumalize uone.
Hivi nakuua.
Uone.
Leo nakupiga 5 bila.
Shika.
Baby unasema?
Kama prank kazuri.
Prank.
My wife, hebu njoo.
Nimeshika kabisa.
Nikupongeze. Nikupongeze.
Lakini bro, acha nikwambie una mke kabisa.
Yes. Yes.
Ni mara ya kwanza nimejaribu kutest mwanamke kama hivi. Akanishinda. Kwa njia zote nimepitia.
Yes. Yes.
Akanishinda. Akanishinda.
Kweli.
So shemeji, pishalat. Acha nikupongeze lakini amekasirika.
Shemeji, shemeji.
Lakini nakupongeza wewe.
Mupongeze shemeji.
Nakupongeza kabisa.
So,
Lakini prank imeshika kabisa.
Ebu nini inaendelea?
wacha nimwambie kitu mke wangu, samahani kidogo. Mimi nimekaa nikafikiria, nikasema huyu mwanamke kumwamini ni sawa na muamini, lakini kulingana na pahali nilipomtoa wakati namuoa, niliona si kitu rahisi kumwamini. So, kwanza nikushukuru ndugu yangu kwa kazi nzuri umeifanya.
Na mimi nimeshukuru pia.
Wife njoo. Please come, come.
Una mke.
Come.
Nakupongeza bro.
Mimi, thank you so much.
Jenga nyumba, shika mke amebadilika.
My wife, nakushukuru sana kwa sababu ya tabia uliyoonyesha ya ujasiri. Ni wanawake wachache, acha kulia, don't cry. Ni wanawake wachache kabisa ambao wanaweza wakawa wamepewa pesa kama hii na wakaikataa. Especially unakuta mwanamke alikuwa ni malaya, alikuwa anajiuza. Because unakumbuka tulipokutana mimi na wewe, sawa? Hiyo tabia nimegundua umeacha.
Thamani yako ni kubwa kuliko kitu chochote, na thamani yako kuna anayeitambua.
Lavine, nilikuwa ni ndoto. Yaani bado niko kwa hii maisha. Yaani tunarudi kwa ile maisha.
Lavia, ni nini unaniamsha? Niambie.
Yaani Lavine, yaani bado niko kwa hii maisha. Lavine, nimeota.
Umeota nini?
Nimeota. Nimeota Mungu ametubadilishia maisha kabisa.
Ndoto? Ndoto ya nini tena?
Nimeota Mungu ametubadilishia maisha kabisa. Tunaishi maisha mazuri. Yaani mimi nimerudi shule nasoma. Lavine, nasoma. Hata nimebadilishiwa shule. Nasoma maisha mazuri.
Maisha mazuri?
Umebadilishiwa shule. Na uko na salon, umefunguliwa salon woye. Yaani na bado niko hapa. Nakwambia ndoto kama hizo ni dhihirisho tosha ya kwamba Mungu atakuja kutubariki huku mbele. Kwa hivyo tuzidi tu kumuomba na kumjulisha kila kitu kwa kila hali, kwa sababu anajua yeye ambaye anaonyesha hizo ndoto anajua kuzikamilisha, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye ako na nguvu, ako na uwezo na hakuna jambo lolote ambalo liko ngumu kwake. Najua kama ni ndoto ya ukweli, tuendelee tu kuomba. Nakumbuka watu wengi wanakuanga wavivu sana, ndoto kama hizo wakizipata hawaombi, wanaachana nayo. Lakini sisi venye umepata ndoto, tuzidi kuomba Mungu na tumwelekeze kwa kila jambo, kwa kila kitu, kwa sababu yeye ambaye ameanzisha atakamilisha, na najua ya kwamba maisha yetu itakuja kubadilika siku moja.
Mungu atabadilisha historia ya maisha.
La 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 la. Mungu tawala katika maisha yangu ijapo. Hello shangazi, habari ya siku mingi? Mi niko salama, labda nyinyi huko mko poa pia? Hayo ni vizuri, Mungu apewe sifa. Sasa kuna hili jambo ambalo limekuwa likinitatiza kidogo, nikasema nikupigie nikujulishe. Ni kuhusu mdogo wangu Lavia. Amebadilika sana, hataki kunisikiza. Yaani hadi imefikia anakunywa pombe, anakuja akiwa mlevi, anadropiwa hapo kwa gate na wanaume. Eti kisa alipata ndoto ya kwamba ameomoka, eti anakaa nyumba mzuri, eti amerudishwa shule, anakaa vizuri. Mi nilimwambia hiyo ni ndoto tu, lakini usipojituma itatoka wapi? Nikamwambia azidi kuomba. Hadi siku hizi hataki kuomba. Unajua wakati mam na dad walikuwa, sisi tulilelewa kwa njia ya maombi. Ndio sasa nikasema nikujulishe. At least nisikae ni kama mimi ndio nimebeba hii mzigo peke yangu. Moja wa familia, unajua wewe ndio tunakuanga karibu na wewe sana tangu wazazi wetu waage. Ni sawa, we angalia tu jinsi ambavyo utakuja, uone kama utanisaidia hata kwa ushauri. Sawa. Haya, asante, siku poa. Shangazi, kama vile jinsi nilikuelezea kwa simu kuhusu mdogo wangu. Huyu msichana amebadilika kabisa, amekuwa mtundu, amekuwa asikii aambiwi. Ako tu hivyo venye unamuona. Sasa nikakuita ili uweze kuzungumza na yeye, nione kama atabadilika ama ataendelea na hiyo tabia yake.
Lavia, uje maisha yako ya kesho ni wewe kuyapanga sahihi. Ukienda ni kama leo uko na mwanaume fulani, kesho uko na mwanaume mwingine, unaenda unakunywa pombe. Hiyo si sahihi kabisa hata kidogo. Halafu nilisikia kwamba kuna ndoto fulani ulikuwa nayo na hiyo ndoto ndio imekubeba umeanza kubehave vile una behave. Hiyo ndoto yako, wacha nikwambie ukweli siku ya leo. Hiyo ndoto ni ndoto tu. Kama unataka uishi maisha mzuri, lazima urudi chini, ujipange, ufikirie hiyo ndoto utaiaccomplish kivipi, kwa sababu nyinyi ni watoto mumelelewa katika njia za Kikristo. Kama unataka mali unaitafuta kwa njia sahihi. Mumekuwa mkiomba na mnategemea Mungu. Hii maisha yako hii venye naiangalia na macho yangu, hukai maisha mzuri. Nikikuangalia mimi mwenyewe umebadilika na umebadilika kabisa, umebadilika kabisa. Halafu wanaume ndio wanakuleta huku. Leo unaletwa na huyu, kesho unaletwa na mwingine. Hiyo ni maisha gani umejiamulia wewe kama mtoto mdogo ambayo unakuwa sasa hivi?
Nyinyi mashangazi, yani mnakujanga tu wakati mtu ashaanza kuomoka. Like mtu, mimi niko na boyfriend ananishughulikia, ananifanyia kila kitu.
Wakati tulikuwa tunakula mboga hapa na sukuma kila siku, mlikuwa wapi? Familia walikuwa wapi? Eti saa hii ndio mtu anakuja ananiambia, unaniambia nini? Upuzi sitaki kusikia mimi. Unaona venye ulikuja ndivyo utarudi.
Hivi Lavia kweli uko serious? Unasema boyfriend. Boyfriend mwena gani ambaye anakuachilia wewe unalewa? Unakuja huku usiku, usiku wa manane, saa 8, saa 7 ndio anakuachilia unakuja huku. Mtu anakupenda lazima a care about yourself. Lazima kuwa anakupenda, anaonyesha ule upendo. Mtu ambaye anakuachilia usiku unaamini ya kwamba hivi kweli anakupenda? Nikikuangalia wewe mwenyewe unaonekana ni kama unadanganya kabisa. Hauko serious hata kidogo. Nikikuangalia, hebu angalia jinsi ambavyo unakaa. Angalia vile umevaa. Angalia venye umechumbua chumbua masikio. Shida yako inakuanga gani wewe? Nani alikuambia watu wazima ubehave hivi? Hivi kwamba unajua kwamba nimelipa nauli yangu nikakuja kukuona nikuongeleshe na unaniongelesha jinsi ambavyo unataka kuongea. Unaniongelesha na kiburi kivipi? Unajua nimelipa nauli yangu, nimeacha kazi zangu, nimeacha mabiashara zangu, nimekuja huku. Unajua naweza karudi?
Si urudi. Kwani mimi ndio nilikupigia simu nikakwambia ukuje? Lavine ndio huyo. Yeye ndiye alikupigia simu, sio mimi. Umekuja kunishauri nini? Mimi hakuna kitu unaweza niambia.
Unaniambia hivyo niende? Unafikiria hapa niko huku kupoteza muda wangu?
Nyinyi watu wa familia si mlikataa, mlishindwa kunishughulikia. Sasa nimenunua hadi TV. Unaona? Niko hadi na kio. Nimeanza kununua vitu kadhaa kwa hii nyumba. Nyinyi mlituacha pu mkaenda. Alafu sasa ndio mnakuja what? Mnaniambia ushauri ya nini? Sitaki kusikia ushauri yenu mimi. Lavia, si uheshimu shangazi. Kama uniheshimu, si at least umpe heshima yake. Unamjibu aje? Mimi sioni kitu chochote umekuja kufanya. Venye ulikuja ndivyo uende.
Mimi si rika yako. Ninaweza kaamka kwa hii kiti nikutembelee na makofi. Nitakuzaba. Wewe mtoto wewe, umeanza kuwa kichwa ngumu wewe. Naweza kukuzaba makofi hadi ukajisahau.
Hey, mi huwezi nichapa kofi na utoke kwa hii mlango. Huwezi. Eti unaweza nichapa mimi. Hey, nasikia nyinyi mashangazi mnakuanga na laana zingine za upuzi mnakuanga nazo. Lakini usifikirie eti unaweza nizaba kofi utoke kwa hii nyumba bila mimi na wewe kupatana. Hey, usicheze na mimi, cheza na Lavine lakini si Lavia. Lavia, nikuulize swali moja. Hiki kidole mtu akisema akukate halafu akupe pesa, unaweza kubali pesa ngapi? Sasa mimi nikae bila kidole? Mimi naweza mwambia anipe $50 million. Na akikwambia akukate hii, utakubali pesa ngapi? Sasa washushe wanikate hapa, naweza waambia wanipe Nairobi yote nilipishe rent hapa. Akikupea hiyo Nairobi na bilioni zote zenye unataka na hizo marent, akwambia kukate hapa, utakubali pesa ngapi? Hii yote nikae bila hii, nikae bila mkono? Hai, siwezi kubali. Huwezi kubali kwa nini? Kulingana na dhamana ya mwili wangu, siwezi kubali. Hiyo wakae tu na pesa yao, siwezi. Kama huwezi kubali ya kukate huu mkono wote kwa pesa zozote zile, kumaanisha mwili wako uko na dhamana kubwa sana kuliko kitu chochote kile duniani. Hivi kwa nini unabadilisha mwili wako na vitu vya dunia? Hivi nikuulize, hizo pesa zote umetoa wapi? Ona venye unakaa, unapendeza, umetengeneza nywele, umetengeneza makucha, ona earrings venye unakaa, na umekuja mpaka na TV. We, hizi pesa unatoa wapi? Mbona umeanza kujivua utu na dhamani yako kubwa kwa vitu vidogo vidogo? We Lavine, nakuona. Unajua tukiwa angali watoto tumboni mwa mama, tulikuwa kitu kimoja. Tulikuwa tunakula chakula kimoja yenye mama anakula, sisi wote tunapata huko ndani. Lakini venye tulitoka, tuka grow up. Kila mtu sasa ako na maisha yake. Wewe fuatilia maisha yako, mimi nifuatilie yangu. Achana na yangu kabisa. Lavia, ukiendelea na hiyo tabia, utakaa ni kama mtu mwenye anaendesha gari kwa spidi kubwa, lakini hana mwelekeo.
Lavina Lavia.
Msichana wangu, kuna kitu sasa nataka kukuambia, sijawahi kuambia. Najua ninakuwa na furaha sana juu yako. Juu tangu tuanzane hii duka yangu imebadilika.
It's like faida imeenda juu. Unajua hapo mbeleni sio kukusifu, lakini najua nimewahi andika watu wengi sana, na vile wamenifanyia kazi iko chini, hawana ulimi mzuri wa kuongea na customers. Customer wanakasirika wanaenda, and you know, ukiharibu customer mmoja anaenda anaharibu wengine 10. So
Love of God, they give another chance. He's not like people. Mapenzi yake hayana mwisho. Ili Mungu akubariki.
kama ingekuwa maishani mtu anajitwalia msichana wenyewe na anakuwa wake, lazima ningejitwalia wewe juu tufanye kazi na wewe, juu hata wakati ule sitaweza kufanya hii kazi, nikuachie hii kazi. So nitakuwa nikikuongezea kakitu.
Hello bad girl. Mpango? Mimi niko poa, nimeshinda poa. Hapa ni mazoezi 1 2 3. Haya, leo form ni gani? Tunapatana wapi? Rada. Ai, hiyo club siko mbali sana.
Nataka nikutumie pesa yako. Unaona hata nilikuwa nimekwambia tarehe 5 na sifikisai tarehe 5, nikutumie hiyo pesa yako na ile kakitu nimeonelea nikuwekee juu. Na ninajua leo utafurahi, angalau ukule hata kanyama.
Nami nakushukuru sana bibi, tena bosi wangu, jinsi ambavyo tumeendelea na wewe pamoja.
Yes dear.
Nikikuangalianga hivi naona tu mama yangu.
Aki.
Inanikumbusha mbali sana. Lakini nasemanga kila kitu kinafanyika na sababu.
Yes.
Na ninazidi kukushukuru kila siku, kila wakati. Nitaomba Mungu azidi kunisaidia, kuniongoza ili niendelee kufanya kazi vizuri.
Yes.
Na ninakuahidi tutafanya kazi vizuri na tutaendelea hivyo.
Aki.
Nashukuru sana.
Amen.
Utanikujia? Hiyo Uber wewe ndio unasimamia. Ni sawa. Tupatane. Leo ni ile siku, ha? Na usikuje peke yako, si unajua tu. Sawa. Unanishangaza zaidi. Venye siku zinazidi kuendelea ndivyo unazidi kunishangaza. Kila siku unaamka na ingine, kila siku unaamka na ingine. Nikiwa pale nje nimesikia kila kitu venye umeongea. Yaani unaenda kwa club. Umefikia hapo. We Lavia, tusizoeane. Sijui nitasema nini. Lakini wewe msichana, Mungu atakuchapa kiboko, fimbo mbaya sana. Mbona unataka kuchanganya nuru na giza? Kama ni nuru, chagua nuru. Kama ni giza, chagua giza. Huwezi serve two masters, light and darkness has nothing in common. Wewe msichana wewe. Lavia wewe. Wewe Lavia. Eh? Na unaenda kucheza nyimbo zenye zimejaa mapepo huko nje. Kwa club sijui na kwa nini sijui hizo vitu zote zenye hata sitaki kusikia. Mungu naye atakunyorosha. Mungu si anko yako. Mungu si ndugu yako. Wacha kucheza na Mungu. Mungu atakupiga fimbo ingine hautaamini. We, atakuja kukunyorosha usikie. Wewe Lavin wewe, mind your own business. Achana na mimi.
Yeah, I'm a turbo boy. Uri mwiza ku mubiri no ku mutima, undutira benshi nahoze niruka inyuma. Mwamikazi mu byanzanye kwisura namba one, mbere umugisha kubona ngukunda sinihenze. Nibyashika nitwubakane, iyo uzoja tuzojana. You are my twin, I can never let you go. My darling, you know what I promised you. You go tuzosazana.
Najua ni wewe Lavia. Sikufunga mlango juu nilijua hii ndio masaa utaingia. Nini mbaya? Nini mbaya na wewe?
We, kila siku nakuambianga wachana na hizi maneno, badilika sasa. Ona, hii nitajua ni poison ama nitajua ni pombe.
Nini shida, umepatwa na nini? Nimetoka kwa club nikiwa natapika hivi, sina nguvu, siwezi tembea. Nisaidie, nisaidie.
Sasa sahii nitapigia nani? Hata sina hata pesa ya bodaboda.
Nisaidie.
We mwanamke utakuja kuniletea matatizo. Ona mashauri yangu nakuambia, nakupea kila siku. Uski.
Thamani yako ni Mungu pekee yake ndiye anayejua na kuitambua. Hata kama ukiwa upo matopeni kiasi gani, wewe amini, Mungu tu atakutoa mavumbini na kuketishe na wakuu.
Karibu sana. Kwa majina umesema naitwa Otieno Lavia. Okay. Sasa katika vipimo tulivyofanya vimeonyesha hana tatizo kubwa, isipokuwa tumegundua kwamba ana mimba.
Mimba?
Yes, ni mjamzito. Lakini kuna kitu tutamshauri kidogo. Anaweza akapunguza pombe kwa sababu vipimo vimeonyesha kwamba anakunywa sana pombe, au aache kabisa kwa kipindi hichi ambacho anatapika sana na mimba bado ni changa. Yes. Nitakuandikia dawa, mtazipitia pharmacy hapo. Kwa hivyo mwende salama. Kama tatizo litaendelea la kutapika tapika sana, utamrudisha hospitalini, sawa?
Mungu naye atakunyorosha.
Mungu si anko yako. Mungu si ndugu yako. Wacha kucheza na Mungu. Mungu atakupiga fimbo ingine hautaamini.
We, atakuja kukunyorosha usikie.
Wewe Lavin, wewe, mind your own business. Chana na mimi.
Yeah, I'm a turbo boy. Uri mwiza ku mubiri no ku mutima, undutira benshi nahoze niruka inyuma. Mwamikazi mu byanzanye kwisura number one, mbere umugisha kubona ngukunda sinihenze. Nibyashika nitwubakane, iyo uzoja tuzojana. You are my twin, I can never let you go. My darling, you know what I promised you. You go tuzosazana.
Hey babe, umeshindaje?
Mimi niko poa.
Venye nimekutafuta hey, kwa leo nimenice.
Umenitafuta?
Hey, si mbona nasikia fiti ukiwa karibu.
Poa sana, si nimekuja sasa.
Hey, penda langu. Eh?
Unafikiria sikujui? Oh, nyumba yako inakaa vizuri. Nimeipenda.
Umependa?
Inakaa vizuri kama wewe.
Si unaona venye naweza kutreat vizuri kabisa.
Najua.
Hey Ziu, umeshindaje?
Hi. Poa, umeshinda salama. Uko poa?
Niko poa. Labda wewe.
Wezi hata mahali.
Karibu.
Yeah. Huyu ni mgeni wangu, lakini kuna vile tunaendelea, nataka i-extend. Nataka ujue sasa huyu ndiye wangu. Umenipata hadi kibahati. Ashai kuja tena. Huyu ndiye nimechagua, nimemleta hapa kwangu. Haya, huyu ni sister yangu, shemeji.
Sistako.
Unaona vile ni mrembo?
Anakaa mrembo.
Si ati anakaa ni mrembo.
Ni mrembo.
Guy. Hebu msalimie vizuri.
Mwambie
Kuja umsalimie. Naomba akwambie jina yake.
Mimi naitwa Lavia.
Okay, karibu kwetu. Mimi naitwa Samia. Sawa, mimi hata nifike huko. Muenjoy.
Umenipendeza pia.
Yaani Rasta, nakupigia na simu yangu umeniblock, si ndio? Alafu nikikupigia na simu ingine unashika, mbona umeniblock? Unaniblock kwa nini? Eh? Yaani after mimi kukuambia niko na mimba umeanza kuniruka hivyo. Hey, kumbe si simu yako iko na shida. Yaani umeniblock. Nakupigia na simu yangu inasema busy busy busy. Kumbe ni kuniblock, umeniblock. Juu nimepiga na simu ingine unapokea. Kwani shida yenu inakuanga ni nini wanaume? Ni nini mnatafutanga? Ha? Yaani after hii safari yote na hizo promise zote ulikuwa unanipea, kwani zilikuwa ni za uongo? Ha? Eti pombe? Ilikuwa pombe ya nini? Hey, unacheza na mimi, unijui vizuri. Nitakuja hapo nitakuvuruga. Nakwambia Rasta, nitakuvuruga. Hey, unijui, ujui Lavia wewe. Unanisikianga tu. Eti wewe ndio moto. Mi ni moto zaidi yako. Mi ni nakwambia nitakuja huko. Si kwako napajua. Nitakuja. Hello? Hello? Yaani unanikatia simu. Unanikatia simu. Yaani wanaume, wanaume. Mungu tu awasaidie.
Tangu lini unaleta wanawake kwa hii nyumba?
Shemeji, mimi siko na ubaya.
Kwanza mimi ni sister yako.
Hapana, sio kupenda. Si unajua si kutaka ajue hiyo maneno.
Kwanza
Sio kupenda kwangu.
mbona?
Sasa ningempeleka wapi? Kama mwanaume tu ningefanyaje?
Sawa tu, utaongea na kaka yako, mimi hata hiyo hainihusu.
Si unajua tu.
Mke wangu, mbona sikuelewi? Tumemaliza maombi na sasa tunahitaji kulala, tupumzike. Maana kesho tuna kazi kubwa sana. Sasa nakushangaa umekaa hapo hutaki kuja kulala. Kuna shida gani?
Nilipotoka kazini leo, nimekutana na brother yako ako na msichana. Na kanitambulisha kwake kama mimi ni sister yake. Hiyo inamaanisha?
Msichana ndani ya nyumba yangu? Rasta amekuwa na msichana. Anakutambulisha wewe ni dada yake. Ai, mbona sikuelewi?
Sasa nashindwa kuelewa nani mwanaume katika hii nyumba, nani mwenye nyumba. Wiki yote inaisha, hafiki shule. Sasa siona hata hiyo ada ya shule nalipa ni ya nini. Yeye ni mvuta bangi hivi, anarudi akikunywa pombe. Nikikwambia oh, unachukia watu wa kwetu, oh, hutaki aishi hapa. Utaona tu, subiri.
Kwa hiyo mimi nikiwa hospitalini kazini, mambo yanayoendelea hapa nyumbani ni ujinga tu, si ndio? Sasa sikiliza. Mambo ya Rasta niachie mimi. Wewe njoo tukalale, mengine niachie nitashughulikia. Kwa sababu haya unayoniambia nikiunganisha na yale ninayoambiwa shuleni kwao kwamba sometimes anaenda shule, sometimes haendi, kuna kitu ambacho nakipata. Nipe muda niweze kumchunguza vizuri, nitajua cha kufanya, kwa sababu mimi mwenyewe kuna dalili ambazo naziona kwake si nzuri. Hivyo basi usiwe na shida, mke wangu.
Yaani
Pigia simu kila siku umeniblock. Kwa nini uliniblock? Kila siku, kila siku simu yangu iko mteja.
Uko na namba yangu?
Namba yako niko. Yaani unaniambia?
Angalia namba yako hapa. Hapa kuna namba yako.
Iko. Leo unaniruka eti unijui kwa sababu niko na mimba.
Ya nani?
Eti ya nani? Nimewahi tembea na nani? Silikuwa mimi na wewe tu.
Wapi uko?
Kila mahali tukienda kwa club niko mimi na wewe.
Club?
What? Si umenisave hapo? Sina kupigia.
Nikakuita nani? Unaitwa nani hadi?
Yaani Rasta unaniruka.
Ai. Kwa club?
Si ulinileta huku ukanitambulisha huku ni kwako.
Nilikuwa na wenzangu mimi nikilewa. Ai.
Ay. Mimi na wewe leo unaniruka.
Hapana, acha hizo.
Niache nini? Nimekuja kwako.
Hapa sio kwangu. Ai, hapana.
Hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwa brother yangu.
Hapa ni kwako. Umewahi nileta hapa ukanitambulisha ukaniambia huku ni kwako.
Tulikuwa tumetoka wapi tukikuja hapa?
Nimekuja kutoka wapi? Yaani Rasta unaniruka.
Na nikakuleta hapa.
Yaani Rasta, hiyo muda yote yenye tulikuwa tunatembea na wewe.
Tulikuwa tumetoka wapi?
Kutoka wapi aje? Like si wewe ni boyfriend yangu.
Tulitoka na wewe wapi ndio ukuja hapa?
Si you are my boyfriend.
Boyfriend?
Oh my God. Yaani leo unanikataa kwa sababu niko na mimba, si ndio?
Mimba ni ya nani?
Ni yako.
Hapana, usiniambie hivyo.
Kwani nimewahi enda na nani kama si wewe?
Tulikuwa na wewe wapi? Na nakuuliza swali mzuri.
Niache.
Hapa nikikuleta hapa nilikuwa nimekutoa wapi?
Ulikuwa umenitoa wapi? Yaani Rasta, hii muda yote yenye tumekuwa tukitembea na wewe, tunaenda na wewe, unanipeleka bari, unanipeleka hii club, unanipeleka huku huku na huku.
Mimi mambo ya pombe usiniambie. Mambo ya ulevi usiniambie.
Yaani leo wewe huku sitoki, nimekuja kwako na sitoki.
Hapa unatoka sai sai.
Sitoki. Rasta, nimesema sitoki huku.
Rasta mgani unashinda ukiita hapa?
Si ni wewe?
Hapana.
Hapana, nini unaniambia?
Hizi kelele ni za nini kwa nyumba yangu?
Nitolee huyu nje. Ananiambia sijui mimba ni yangu na mimi sio yangu.
Msichana, umerudi tena hapa?
Si nimekuja kwa boyfriend yangu.
Hii ni yangu. Hii ni yangu.
Niko kwangu.
Nilikwambia aje? Kama msichana, umerudi tena hapa na mimba. Mbona mnadanganya hovyo hivyo?
Huku ni kwa boyfriend yangu, niko na mimba na sitoki.
Wapi?
Huku.
Acha kwanza nimwite kaka yako ndio atasuluhisha hii mambo.
Kumbe ilikuwa ni mchezo.
Hey, hapana. Wewe tafadhali niondokee tu.
Nikuondokee niende wapi?
Wewe enda, umetoka wapi?
Yaani wakati ulikuwa unanishikashika sijui unanifanya hivi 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 na hivi, au kunafikiria kitu?
Ukikuja hapa ni urevi.
Ha?
Si ni urevi?
Wakati wa kulewa, yaani unaweza niambia hivyo kweli?
Sasa hadi umekuja kuniharibia.
Kukuharibia nini? Wewe hebu kwanza songa huko.
Niende wapi?
Si uliniambia huku ni kwako. Leo umenigeuka. Yaani leo unijui.
Kwangu wapi?
Yaani Rasta leo unijui.
Sasa hii mambo sasa utafanya ikuwe ngumu.
Leo unijui kwa sababu niko na mimba.
Ya nani? Si nimekwambia hii sio yangu.
Kwani nilikuwa nalala na nani?
Hii hapana.
Si ni wewe tu. Yaani unaniruka kweli.
Mimba ni ya nani?
Mimba ni yako, ni ulinipea mimba.
Tangu lini tulikuwa na wewe mara mwisho?
Yaani Rasta, nimetembea na wewe hii muda yote. Boyfriend yangu.
Kwani ni makelele gani nasikia? Mbona mnaniamsha niko kwa usingizi?
Mimi nimekuja kwa boyfriend yangu, niko na
What happened?
Hapana, huku sio.
mimba. Nampigia simu miezi 8 sasa hii.
Hebu subiri, hebu subiri. Hai. Mbona wewe ni kama nakukumbuka hospitalini nikitibia binti ambaye amekuja na ujauzito, si wewe ama?
Ni mimi, mimi naitwa Lavia Otieno.
Oh, mimi I remember you. Sasa kuna shida gani? Mbona nasikia makelele makelele hapa?
Mimi niko na mimba, nilipewa mimba na huyu kijana. Nimempigia simu kutoka nitoke hosi hiyo muda yote, achukui simu yangu, sijui alini blacklist. Nimekuja mpaka hapa.
Aye.
Juu alikuja amewahi nileta hapa akanitambulisha huku ni kwake. Sasa si mimi nimekuja kwa boyfriend yangu na niko na mimba.
Hapa. Oh. Hebu simama nione kama unaongea kweli. Hebu simama nione kama
Sasa si ni mimba, siwezi weka nini?
Oh.
Hii ni mimba.
Haya. Mimi kuna swali nataka kuuliza kidogo. Na ni swali moja tu peke yake. Rasta, wewe wakati unakuja mjini ulikuja kufanya kazi gani?
Soma.
Ulikuja kusoma, si ndio? Sasa kama ulikuja kusoma, wewe ulikuja kuwekelea mamimba ya wasichana? Wow. Kama hakuna shida basi nionyeshe.
Show me kama hakuna shida, kwa sababu ni kama naona umeboeka boeka. Ulikuja kuwekeleana mamimba na wasichana? Nakuuliza swali. Nataka uniambie. Mimi nahangaika usiku na mchana na kulipia ada ya shule. Natafuta kwa jasho ili wewe usome. Kesho uweze kuisaidia familia kama ndugu yangu. Lakini Rasta unawekeleana mamimba. Eh? Kweli? Sure Rasta unawekelea mimba msichana. Ah, isitoshe unamdanganya hapa ni kwako. Wewe hapa ni kwako hapa. Wakati mimi nanunua TV tulikuwa pamoja. Wakati nanunua makochi, nanunua meza, nanunua viti, wewe tulikuwa pamoja. Wewe unataka mimi na mke wangu tutoke nje, wewe tukuachie nafasi uoe. Ndio unataka? Sasa sikiliza. Imefika mwisho. Kuna mambo mengine sio ya kuvumilia Rasta. Sasa hebu niambie na wewe kama msichana, unadanganywa na huyu mbumbumbu. Eti sasa umepata mwanaume wa kukubebesha mimba, si ndio? Mama yake na mama mzala Yesu. Kweli dada? Ha? Unaekelea tu miguu yako kwa kitanda, unaanza kutengeneza ndoa haramu. Eti sasa na mimi nataka kuolewa. Eti sasa na mimi nimepata mwanaume wa kuzalia. Kumbe walembo wengi mna macho lakini kumbe vipofu. Hamuoni. Vichwa vikubwa kumbe akili ni empty. Wewe unashindwa kusoma hata picha huoni. Kama huyu na ulevi wake na mabanki yake, uliamini sasa umepata mwanaume wa kuzalia. Mimi sitaki kutenganisha ndoa ambayo sikuunganisha. Wewe unataka kuzaa. Wewe wazazi wamekubariki, kanisa limekubariki, pastor, bishop amekubariki. Wewe umebarikiwa na wazazi, umebarikiwa na Mungu. Unaanza kuzaa hata hujulikani unatoka wapi, mwanaume anatoka wapi. Huna akili timamu. Sasa kuna kitu nimekigundua. Nyinyi ndo wale mnaoendelea kuongeza idadi ya watoto barabarani. Watoto wanazidi kuwa wengi barabarani, kumbe chanzo ni nyinyi. Mnabebeshana mamimba, hamna mpango. Sasa hivi shikana na msichana wako mtoke nje. Mtakapoenda kuishi mimi sitaki kujua. Sitaki kujua Rasta. Umeniaibisha vya kutosha. Sasa kama ulimdanganya msichana hadi kwa nyumba yangu, kama ni kwako. Haya ya. Hai, hiyo ni final. Hiyo Rasta siwezi kuvumilia hata kidogo. Shikana na msichana wako, toka. Sitaki kuona. Dada, samahani, sitaki nikunyanyue kwa sababu naheshimu sana akina mama mwenye mimba. Nataka umfuate huyu.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Tunaenda na wewe. Nakufa. Ai! Ai! Ai, akio tumbo. Nakufa. Ai! Mungu wangu nisaidie. Lavine.
Mdogo wangu, leo nimeamua nikulete hapa kwenye shamba yangu ya mpya ili nikuonyeshe kitu ambacho wewe ulikuwa ukifikiria. Unanielewa vizuri? Tazama kuanzia kule, zungusha macho nyuma. Unaona? Heka na heka nimenunua hii shamba. Lakini nikasema hivi, Rasta, wewe ni mdogo wangu. Na vile wewe ni mdogo wangu, siwezi nikakubali ulivyopata tatizo ya kubebesha mimba msichana, kesho ukose sehemu ya kuishi. Nikasema nitakukatia meta 10 hata 15 20 nikupe, sawa? Uweze kuweka nyumba, uchukue yule msichana uliyebebesha mimba uishi na yeye hapa.
Mgani huyo?
Unauliza msichana mgani? Wewe hujui msichana ambaye umebebesha mimba?
Sitaki mambo yake.
Wewe Rasta una matatizo gani?
Sijakataa utanigawia lakini sitaki.
Kubali kwamba mtoto ni wako na msichana umuowe, uishi na yeye, usiniaibishe mimi. Mimi ni mheshimiwa, nina watu wengi wananiheshimu. Mimi nitakusaidia, nitakusupport. Sawa? Wache kuwekaweka mandevu hapo kama mbuzi na unavaa makoti kwa jua ni kama unachunga ng'ombe.
Sio mimi simtaki mimi.
Nisikie.
Hiyo mambo yake mimi nilimaliza.
Humtaki.
Simtaki hata.
Na hiyo mimba ulimubebesha?
Sitaki.
Wewe si ulimwekelea mimba?
Nitafanyaje?
Msichana wote, wewe unataka kwenda jela kufungwa?
Nifungwe juu ya nini?
Wewe. Yule si msichana wa shule? Ama unachukulia mambo kikawaida? Lasta kuanzia sasa mimi naweza nikakuachilia kila wakafanya chochote wanachotaka. Unanielewa vizuri? Mimi sijabebesha mimba msichana, lakini naangalia anavyohangaika mimi kumsupport, kumsaidia yule mwanamke. Ni kama unafikiri ni mtoto wangu? Ndiyo ni damu yetu, lakini Lasta wewe ndio unapaswa ushiriki, wewe ndio baba yake. Unanielewa vizuri?
Mtoto tutaangalia.
Mtoto tutaangalia. Wewe kuna akili kidogo ambayo imecheza. Kazi yako ni kubebesha mimba wasichana na kuwakimbia.
Si ulinifukuza kwako. Ningeendelea aje?
Nilikufukuza lakini bado nakufuatilia. Nataka wewe kesho uwe na maisha mazuri. Kubali huyu msichana, umuoe, mtoto ni wako, damu ni yetu. Umenisikia?
Mtoto ni wangu lakini mambo yake mimi sitaki.
Kwa hiyo unatakaje? Iweje? Tufanye nini?
Nisaidie.
Aha.
Haya ni shamba. Niko sawa. Hii ingine
Naona hauko sawa. Pumbavu sana wewe. Wacha tu niseme kwamba Bwana Yesu asifiwe. Kwani nyinyi si wa Kristo? Si mmeokoka? Nyinyi ni watu mmeokoka jamani. Mnachelewa kusema amen. Amen. Mkristo anaposikia Bwana Yesu asifiwe, hawezi kuchelewa kujibu amen, kwa sababu Mungu ndiyo kila kitu. Mungu ndiyo anatuongoza, Mungu ndiyo anafanya tunalala na kuamka. Tunapata chakula, tunakula usiku na mchana, tunatembea tukiwa hai. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Wow. Oh, sasa nafikiri hapa katoto ketu katapata kuenjoy. Si ndio Lavine? Ama unasemaje? Lavia, pole sana mamangu, pole. Pole. Ila Mungu ni mwema. Mungu anajua vile anafurahisha watu wake. Kwa sababu ulivyonielezea kama kuna ndoto uliipata na ukawa unaona mtu kama mimi kwa ndoto, ili nishangaza sana. Hata sijaamini vile Mungu anatenda mambo yake. Na tukajikuta tayari tumekuwa familia moja. Mimi nishukuru kwanza kuwakuta mkiwa mko salama, Lavine pamoja na Lavia, na pia nishukuru Mungu kwa kuweza kusimama na Lavia kipindi ambacho alitaka ajitoe uhai. Lavia, hata kama unapitia changamoto gani, kujiua sio solution. Unaweza ukajiua, lakini ni dhambi. Unakuwa umefanya dhambi mbaya ya kujiua, ya kujinyang'anya maisha wakati kifo chako bado. Kwa hiyo Mungu amesimama na wewe na unaona tumekushughulikia na umeweza kupona. Mimi nashukuru sana Mungu kwa kuwa hata mtoto yuko salama, hakupata tatizo lolote. Hivyo basi, nimesema niweze kupita hapa kidogo kwa sababu kuna zawadi nilionayo hapa. Nimeleta nguo za huyo mtoto ambaye atakayezaliwa. Kuna kila kitu ambacho kinahusu mzazi ambaye anakaribia kujifungua. Na siwezi nikasema ni zawadi tu peke yake, lakini nimelichukulia kama jukumu langu, kwa sababu kuanzia mdogo wangu alipojikana mimba, basi mimi nilikaa na mke wangu tukazungumza, tukaonelea ni vema tuweze kuwasaidia, especially Lavia ambaye kwa sasa ni mjamzito. Hatuwezi kumtelekeza na kumtupilia mbali kwa sababu ni damu yetu bado. Ukiangalia pia Lasta huyu ambaye amemwekelea mimba ni mdogo wangu mimi. Na mimi kama daktari, mtu ambaye ninashughulikia maisha ya wagonjwa, siwezi nikaruhusu Lavia uendelee kuteseka na kupata matatizo mbalimbali, na sisi tupo kama familia. Ndio maana leo nimeamua nije na manguo na viatu, kila kitu ambacho mtoto anahitaji kiko humu ndani. Usiwe na shida yoyote, sisi tutakufuatilia kwa karibu. Na Lavine, niseme tu kwamba tumeona ni vema tukamsaidia ili aweze kufungua biashara ile ambayo anayoipenda. Hivyo basi, mimi na mke wangu Tumekukabidhi saluni hii ili iweze kuwasaidia wewe na mdogo wako.
Amen.
Amen. Mke wangu sema amen.
Amen. Amen.
Mungu amefanya mambo makubwa. Hallelujah.
Amen.
Lavine, kaa ufikirie ni kitu gani ambacho unaona unaweza kukifanya, kisha mimi na mke wangu tutakaa chini tuone ni jinsi gani tunaweza kukusaidia ili uweze kusimama vizuri. Na Lavia tumeonelea ni kwamba aweze kurudi shule baada ya kujifungua.
Wow, ndarudi shule. We, nakwambia daktari asante sana. Mungu ambaye anaona kirindini ya mioyo yetu na Mungu ambaye anaona ndani kabisa azidi kukuonekania, azidi kukubariki.
Oh, asante sana.
Yaani we, leo narudi shule. Wakati maisha ilikuwa imenichapa mpaka nikaona ni mwisho wangu. Ikabidi tu niende kwa umalaya. Kwa umalaya ndio hiyo nikapatana na Rasta. Rasta naye ni nani? Akaniruka na mimba. Nikabaki na mimba peke yangu. Nikaona maisha sasa ni kujiua tu, hakuna lingine. But we, ona venye Mungu amekuja. Nashukuru sana.
Mungu ni mwema sana.
Ninashukuru sana dokta kwa kusimama na sisi. Vile umekuwa na sisi we, kwa nyakati yenye tuko siku hizi, kupata mwenye ako na roho kama yako si rahisi, ni ngumu sana.
Asante sana.
Lakini ninaomba Mungu ambayo ameingia ndani yako na akakuambia utusaidie na usaidie mdogo wangu. Unaona alikuwa amekunywa sumu, kumaanisha alikuwa amefika mwisho, ilikuwa mwisho yake kabisa. Lakini ona venye Mungu amejitokeza.
Basi Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Mimi naamini tutakuwa pamoja na nyinyi na tutasimama na nyinyi. Kama kuna swali lolote linahusu matibabu, mimi nitashughulikia kuhusu Lavia. Na Lavine, umesikia, kama utajiandaa na kile kitu ambacho unaona ni muhimu unaweza kukifanya ili tukufungulie biashara. Mungu awabariki sana. Nafikiri tuko pamoja. Asante.
Lavia mdogo wangu, umeanza kuona mkono wa Mungu katika maisha yetu. Ni kweli hivyo venye unaongea, nimeanza kuona dalili. Kwa sababu yule daktari mwenye alinisaidia pale hosi, hata kama mdogo wake aliniruka, kumbuka nikikwambia yule daktari nilimuona kwa ndoto zangu. Hata wakati nilienda kwao kwa kina Rasta, nilimuona na nikakumbuka ile ndoto. Yule daktari ako na roho safi na mimi naona atatusaidia zaidi. Unaona hadi ameturentia nyumba. We? Na pia nikiunganisha hizo mambo zote na ile ndoto nilipata, naona kweli Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. Huyu daktari ndio mdogo wake alikupea mimba. Mdogo wake ndio huyo, hutaki kusikia stori zake. Na daktari amekubali hadi akatupea pesa. Ha? Unaona hadi tumehama hapa. Na kuambia mtoto wetu, zidi kuomba, rudi kwa Mungu, piga magoti, omba Mungu msamaha. Eh? Mungu ni yule Mungu mwenye anasikianga na anatujua, atakusamehea na ukirudi kwa njia zake atazidi kukusaidia. Ndio yale ambao uliona kwa ndoto yatimie kabisa kabisa. Mi mwenyewe nitakuombea, nitakusaidia kuomba. Itabidi nimerudi kwa magoti yangu niombe Mungu msamaha. Kuna hii wimbo yenye napenda sana kuimba, kuna msanii ameimba, inaimba hivi: ukiona niko kwenye shida niombee, ndoa yangu imevunjika, wewe niombee. Uje kwa maombi yako, mimi nitasimama tena. Uje kwa maombi yako, nitabarikiwa. Nitakusaidia kuomba. Na nikuulize Lavia, kuhusu baba ya huyo mtoto iko aje? Mnaongea ama kunaendelea aje? Baba ya mtoto. We Lavine, usinitimue wewe. Umenianza, si ndio? Mimi mambo ya Rasta sitaki kusikia, na siku ingine ukiongelelea huyo mwanaume tutakosana na wewe vibaya sana. Chana na mimi. Pole dada, pole. Wacha nikuandalie chakula ukule.
Thamani yako, thamani, thamani
Ni block. Kwa nini ulini block? Kila siku, kila siku simu yangu iko mteja.
Uko na namba yangu?
Namba yako niko. Yaani unaniambia?
Angalia namba yako hapa. Hapa kuna namba yako.
Iko. Leo unaniruka eti unijui kwa sababu niko na mimba.
Ya nani?
Eti ya nani?
Kwanza nasema asante kwa Mungu aliyeniwezesha katika nyakati ngumu nilizozipitia. Nashukuru tena Daktari Happy River amekuwa msaada wa kutosha kwangu. Uliponitelekeza na mimba tumboni mpaka nikataka kujiua. Happy River, ndugu yako alisimama nami kwenye shida na raha, na jina la huyu mtoto ni Rivana, kwa sababu yake Happy River. Lasta umeniumiza, Lasta sikutaki tena, Lasta ondoka mbele yangu, towahi kupata huyu mtoto kame. Sikutaki, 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 ondoka machoni mwangu, sikutaki, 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 ondoka machoni mwangu. Lasta umeniumiza, Lasta sikutaki tena, Lasta ondoka mbele yangu, towahi kupata huyu mtoto kame. Sikutaki, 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 ondoka machoni mwangu, sikutaki, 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 ondoka machoni